Lamata Village. Lamata Village.
Timu Lamata Village.
This is Fole. Hauna wasiwasi?
Kwa nini nini?
Fole kama wamejipanga hivi.
Ah, wewe unajipanga nje Ah, wanajua nini bwana?
Fole kama wanajua hivi. Cheki jinsi walivyovaa jezi.
Wewe umeona Lamata Village?
Hapo mjavaa hata jezi.
Nani amekwambia wajavaa? Watafute vizuri pale.
Mnajikubali nyie?
Tuko fiti.
Leo mnakanyaga ngapi?
Amna 4, 5.
Wewe hujavaa jezi. Wewe unacheza leo?
Ah, mimi nitacheza mechi ijayo wanawake tunacheza netball. Na mimi ndo mfungaji bora wa netball.
Wewe mfungaji bora.
Yes.
Safi. Wewe ni mazoezi gani unapenda kufanya? Najua ni mtu wa mazoezi, unawa inspire wadada wengi sana ambao wanapenda flat tummies, wanapenda kuweka mwili wao fresh na kila kitu. Ni tizi gani ambayo wewe unapenda sana kuifanya? Yaani hata ukiamsha usiku au hata kama unaumwa utaifanya.
Mazoezi ya kuwa fit, mazoezi ya netball.
Mazoezi ya netball.
Eh.
Unapenda kucheza netball?
Eh. Mimi shuleni sekondari nilikuwa mfungaji bora netball Singida nzima.
Oh, hiyo mwaka gani tunaongelea?
Yeah. 2010 na 2011 na 2010, 11. Eh.
Hiyo kwa Kiswahili ndo mpira wa pete.
Eh, nadhani.
Hiyo exclusive ya dada yangu alikuwa ni star wa mpira wa pete ama netball. Wapi hiyo?
Singida.
Singida. Ukapewa tuzo kabisa.
Oya, mara ya kwanza najiona kwenye gazeti.
Wow.
Niko mkoa.
Hiyo ilikuwa kumbe noma sana.
Ah, gazeti lilitembea shule nzima.
Kweli. Wewe ukimwona mtu wako uwanjani anacheza mpira, wago unapiga kelele zipi kumfanya yeye ajione ndo mwamba akanyage awe na pressure nzuri?
Mtu wangu Eh, kuna ile sauti, kuna ile sauti lazima sema usiniumizie.
Mtu yoyote, mshikaji yoyote, mchezaji ambaye unamtegemea kwenye mpira. Hiyo unapenda kupiga.
Yeah, lazima Lazima sababu Lazima.
Wanazipenda hizo. Wewe utazisikia.
Muhimu.
Nyingine ukiacha
Hiyo ndo the best.
Ile moja hiyo, ukimaliza hapo tunaenda kulala.
Ah ah, hiyo mimi sina.
Unakuja kwangu.
Ah, ah, hiyo.
Hamna hiyo.
Mm-mm.
Upigi hiyo.
Usiniumizie.
Hiyo.
Eh, hiyo. Ya kinyama hiyo.
Okay. Kwenye mpira tunajua mtu akishinda goli ndio achievement, anashangilia, anakimbia, anafurahi. Goli, goalkeeper akizuia mkwaju labda wa penalty au akizuia shuti ndio achievement kwake, anafurahi, ana enjoy mpaka so unajua au timu ikichukua kikombe ndio achievement wana enjoy. Wewe kwenye kazi yako kwenye filamu ni kitu gani ambacho kiki accomplish ni sawa sawa na mchezaji kafunga goli uwanjani?
Ukichukua tuzo bro.
Ukichukua tuzo.
Yes.
Tuzo gani exactly? Yoyote?
Tuzo yoyote haijalishi, lakini tuzo ambayo inahusiana na kazi yako. Unaona kwamba okay, nilichokifanya kimeonekana na watu wamekiappreciate.
Safi.
Yeah.
Hiyo kitu kizuri sana.
Thank you.
Kwa hiyo you are working ili uweze kupata recognition fulani, then wewe ndo unaona ile kitu ulichokifanya watu wengi wamekiona.
Kwa sababu mnapoingizwa kwenye category ya kushindania kitu fulani mnakuwa wengi. Wewe jiulize kwa nini wale wengine hawajapata umepata wewe? Kwa sababu labda kwenye ile kazi umefanya kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana inakuwa inampa hata msanii matumaini ya kuendelea kufanya kazi bora na nzuri zaidi. Yeah.
Okay. Kwenye tasnia ya filamu. Leo hii Taifa Stars tukasema bana tunamtaka mtu mmoja kutoka kwenye tasnia ya filamu aje kuichezea Taifa Stars mechi hii moja tu. We mtu wako gani wa maana unaona huyu hapo kwenye soka huyu tunaweza tukampeleka?
Luka.
Luka.
Eh. Bonge.
Anakanyaga.
Bonge la Beki.
Namba ngapi? Beki.
Eh, beki lile la taifa.
Wewe unampa shavu.
Wewe mwenyewe si utaliona leo.
Ni wewe tu utampa shavu au watu kibao wanamuelewa?
Sidhani kama Lamata Village kuna mtu asiyempa shavu.
Kwa leo anacheza ndani.
Eh, yupo.
Ameshaingia. Sijamuona. Wapi?
Nafikiri nadhani kashaingia, sijajua ila sijamuona ila kashaingia.
Eh bana Luka. Umepewa shout zako hizo.
Beki bora wa taifa.
Taifa Stars wakihitaji mtu Lamata Village wanakupeleka.
Lucas namba 1. Nani tunamuuza mchezaji afu kwa bei kubwa?
Mimi na challenge hapa nataka tufanye.
Okay.
Na kuonyesha baadhi ya movement za magoli. Wewe unashangilia timu gani kwanza?
Mimi ni mshabiki wa Wa Yanga.
Kibongo bongo. Wa Yanga. Mlikuwa mnajua hiyo kitu?
Sidhani.
Watu wanajua hiyo kitu?
Some baadhi ya wanajua.
Leo tu wanapata exclusive hapa. Mchezaji gani wa Yanga wewe unapenda kumuona akiwa anakanyaga mpira wake Yanga?
Ah, nampenda.
Mpe shavu lake.
Nampenda Pacome.
Pacome Zouzoua
Nampenda Bwana Harusi.
Aziz Ki.
Nampenda Banka. Mohamed Banka.
Ah, Banka, okay.
Ehe. Ah, Mudathiri.
Mudathiri.
Eh.
Mzee wa Anampigia nani pale?
Ehe. Wife wake.
Haya, mimi nataka tufanye challenge.
Sawa.
Tena na hivi wewe ni mpenzi wa mpira. Okay. Angalia movement ya goli. Alafu niambie mwisho siku. Hili goli ama si goli? Nitatia pause mahali. Hapo.
Hilo goli.
Eh?
Hilo goli.
Asilimia ngapi?
90%. Kipa akatoka kaenda kucheza mpira.
Goli lipo wazi.
Eh, goli liko wazi.
Tumalizie video yetu basi.
Umeniuliza ili goli sio goli.
Wewe umesema?
Yaani kiuhalisia huyu alikuwa anaenda kufunga goli. Labda yeye alete mbwembwe asiende kufunga goli.
Anafunga afungi?
Afungi.
Umenianzia mbali kweli yani.
Eh.
Acha, ina play, ina play.
Labda alete mbwembwe mwenyewe.
Haya, nakupea nyingine, umekosa ya kwanza. Umesema goli.
Goli kwa the way zile movement zilizokuwa zinaonekana.
Sawa, sawa, najua utajitetea. Hii hapa. Iangalie na hii movement.
Hiyo mbona kama goli hivi?
Mbona kama yote magoli sasa?
Eh, sina na play tuone, play.
Cheza. Nikubali.
Eh. Oh, shit.
Ya pili umekosa. Ya mwisho, twende kwenye ya mwisho hii hapa. Ah, haya, hii hapa. Hii ni mkwaju wa penalti. Hii Dadangu, ukishindwa.
Anadaka nani? Anadaka nani? Anadaka nani?
Ah, mimi sijui, simjui kipa, simjui mpigaji. Nacheza.
Sawa.
Nini? Goli ama si goli?
Itakuwa goli.
Eh?
Itakuwa goli.
Angalia, angalia, haijaisha video. Haijaisha video.
Kwani penalti si mara moja?
Mbona umeenda na kurudi wewe wenyewe hujagusa.
Goli.
Dada yangu amebahatisha moja. Dada yangu, shukrani sana.
Asante.
Nimefurahi sana leo tumepiga story. Neno gani moja unataka kuambia watu wa Fole kuhusiana na game ya leo?
Ah, leo watalia, wameumia. Leo wameumia. Yaani leo wamejikanyaga.
Ngapi?
Nilishasema 4.
Luka unampa magoli mangapi leo?
Luka.
Maana ndo striker wako leo wa mechi ya leo.
Lakini sasa leo yeye ni beki. Amna mbili anaweza akatupia.
Beki.
Yeye beki.
Forward wenu nani?
Kuna Isma, kuna Mutra, kuna Isma, kuna Mutra, kuna nani mwingine?
Mmoja tu ambao unadhani leo anaweza aache kuondoka na goli.
Isma. Isma.
Lazima aondoke na goli.
Matatu mawili lazima aondoke nayo.
Tukaangalie mechi, alafu tutamkuta dada yangu hapa.
Haina
Wamefunga, wamefunga. Eh bana, asante sana.
Thank you.
Shukrani sana.